Kwenye hii wiki ya maadhimisho ya elimu ya watu wazima yenye kauli mbiu semayo ni kukuza uwezo wa kusoma na kuandika hapa mjini Kibaha, katika kukagua shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye maonyesho, na nimepita kwenye mabanda mbalimbali, nimepita kwenye mabanda yanayohusiana na kutoa elimu hasa kutoka vyuo vikuu, chuo kikuu cha DUCE, chuo kikuu cha Open University, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini na vyuo vingine vinatoa programu mbalimbali hasa zinazohusu elimu ya watu wazima. Lakini nimepita kwenye mabanda ambapo kuna wanufaika wa programu mbalimbali ambazo zimeanzishwa zinazohusu elimu ya watu wazima. Kuna vikundi vya kina mama watu wazima ambao walikuwa hawajui kusoma, lakini kulingana na programu ambazo zimeandaliwa wameweza kusoma, lakini wameanzisha shughuli mbalimbali za kuongeza kipato. Lakini sio kwa watu wazima tu, hata vijana, hasa wale akina dada ambao walikatisha masomo, lakini baadaye ilianzishwa programu ambayo iliwarudisha shuleni waweze kusoma na kupata ujuzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wiki hii bado inaendelea mpaka tarehe 13 ndio itakuwa kilele chake. Tumeanza tarehe 9. Kwa hiyo wananchi waweze kupita hapa, kuna vitu vizuri, kuna vitu vizuri vya kujifunza, lakini kuna bidhaa ambazo zimetengenezwa na vikundi vya hasa kina mama. Ni bidhaa nzuri ambazo zimetumia malighafi asilia tuliyokuwa nayo. Nimepita kikundi kingine, nimeambiwa kuna mama ametengeneza mkaa ambao umesaidia katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wanasema ni environmental friendly. Nimepita sehemu nyingine wanatengeneza sabuni, sehemu nyingine wanatengeneza juisi kwa kutumia mali asili, malighafi ambazo ziko nchini. Kwa hiyo ni watake wa Tanzania wengi kupita ili kusudi kupata elimu. Elimu haina mwisho.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.